Alhamdulillah. Alhamdulillah almuttali'u ala adh-dhamairi wan-niyat, an'ama alayna bijamili umniyat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan 'abdan yarju al-mukarramat. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Lilmar'i ma'a nafsihi asrarun wa umniyat, mwanadamu yoyote na nafsi yoyote ina siri ndani yake na ina matarajio yanayoyataka katika maisha yake. Katika kila binadamu, katika kila nafsi, kila mmoja kuna mambo ambayo anayoyatamani yamtokee katika maisha yake. Na kama ulama wanavyotuambia, takhtalifu suwaruha biikhtilafi ahliha wa ahwalihim, na kila mmoja au kila matamanio au matarajio hutofautiana kwa kule kutofautiana watu na hali za watu. Kwa mfano, falfaqiru fi dunya yatamanna alghina, yule fukara masikini, yeye umnia yake, fikra yake, hamu yake kubwa ni vipi atatoka katika ufukara. Walghaniyu, na yule tajiri, yatamanna min almali mazidan, yule aliyenacho yatamani vipi kitazidi. Walgharib yatamanna alauda, na mtu ambaye kwamba ni mgeni, yuko mbali na watu wake, kikubwa anachokitamani ni siku gani nitarudi kwetu. Walmaridh, na mgonjwa, yatamanna shifa, yatamani kupoa. Walafia, na apate afya. Walaqim, tasa asiyobahatika kuzaa, yatamanna alwalad, yatamani ni lini nitapata mtoto. Walazab, bachala, yatamanna zawaja, yatamani lini nitaoa, lini Mungu atanijalia na mimi niwe na familia. Kwa hivyo wal amani la tanqati, matarajio, matamanio ya watu hayawezi kumalizika mpaka siku mtu atakapoingia katika kaburi, ndiyo matamanio ya watu yatamalizika. Na maashara almuslimin, tutambue kwamba hadithun waqi'un laysa bikhayalin, hili jambo tunalolizungumzia ni jambo ambalo kwamba lipo wala sio fikra kwamba ni kama kitu movie, yani kimetungwa kimeekwa, ambapo kwamba hakuna, la hasha wakal, bal kiko kwa kila binadamu. Mimi ninayezungumza nina umniyati zangu, nina matarajio yangu, wewe unayenisikiliza una umniyati zako, na wahakadha. Lakini tuangalie, kwa sababu sisi ni watu ambao aliyetuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, inni tarikum fikum athqalain, mimi nimewachia vizito viwili, lau mutashikamana nazo hamwezi kupotea baada yangu mimi. Ni Alquranul Karim na Sunna, au Alquranul Karim na Ahlu Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo juu ya matamanio yetu, juu ya mipango yetu, ni lazima ziende sambamba na namna Qur'an inavyotaka na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam zinavyotufundisha. Maashara almuslimin, Tukiangalia katika Al-Qur'anul Karim, imetuonesha, imetutaka, imetufundisha kutamani, lakini kwa namna ambayo hatutoweza kumhusudu au yale matarajio yetu ikawa ni sababu ya wengine kudhurika. Allah anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sawa, tamanini, kuweni na umniyat, kuweni na matarajio, na sidhani kama kuna mwanadamu ambaye kwamba yuishi bila matarajio, haiwezekani. Sawa, kuweni na matarajio mnayoyataka katika ulimwengu na katika maisha yenu, lakini kaeni katika mipaka ili musije mukatamani na mukawa na yakawa matarajio yenu ikawa ni sababu ya kuwaumiza wengine. Ndio Allah anasema wala tatamannau, wala musitamani ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapatia baadhi ya wengine na wengine wakakosa. Yasiyo matarajio yako ni vipi fulani aharibikiwe ashuke wewe upande. La, Qur'ani imetokea namna ya kuwa na matarajio. Vile vile Qur'ani haikutuacha hivi hivi, ikatuonesha ya kwamba waweze ukatarajia kitu ukaenda mbio kuhakikisha kile ambacho kwamba unachokitaka, lakini jua ya kwamba hakuna kitakachokuwa chochote katika matarajio yako unayoyataka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atake. Leo wewe ni mwanafunzi sasa unasoma, unasema inshallah taala mimi natarajia niwe daktari, natarajia niwe engineer, natarajia niwe jeshi, natarajia niwe pilot, natarajia niwe nahodha mwenye kupeleka meli zile, natarajia niwe waziri, natarajia niwe mkubwa katika shirika fulani, natarajia nijisimamie. Lakini juu ya kwamba ni kitu kiko na tushaekewa, tushaoneshwa na Mwenyezi Mungu kwamba tutamani, tutarajie kwa namna hatutakawadhuru watu, lakini pia usisahau ya kwamba matarajio yako hayawezi kuwa isipokuwa Allah afanye nini? Atake. Allah anasema katika hadith al-Qudsi, ya abdi anta turidu wa ana uridu wa ma yakunu illa ma uridu, ewe mja wangu, wewe wataka, yani una yako unayoyataka na mimi ninavyo vile ninavyotaka, na hakiwezi kuwa isipokuwa kile ninachokitaka. Wama tashauna illa yasha Allah, hamwezi nyinyi kutaka wala mukitaka hayawezi kuwa isipokuwa anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukikaa na kukimbilia yale yetu tunayoyataka, tusisahau hii ni aya ya Mwenyezi Mungu anatuambia wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum. Huenda mara nyingine ukapelekwa mahali fulani, ukapata kazi fulani, ukashirikiana na fulani, ukaonekana kwamba si khairi kwako wewe, ukawa moyo wako hautaki, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa asa, na huenda mara nyingine antakrahu shay'a, mkachukia kitu, wa huwa khairul lakum, na hicho mnachokichukia ni khairi kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'a, na mara nyingine huenda mkakipenda kitu, ukataka uajiriwe mahali fulani, ufanye kazi na fulani, upate ufungue biashara fulani, lakini wa huwa sharrul lakum, na ikawa hicho kitu baadaye hakitakuwa ni khairi kwako wewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua zaidi yenu, na ili hali nyinyi ndio sisi tulivyo wanadamu. Hata nyuma ya ukuta, wacha nyuma ya ukuta ni mbali sana, hapa nyuma yangu tu sijui kuna nini, lakini mwanadamu huwa yuang'ang'ana na kuudhika, kwa nini hakikuwa hichi? Bidii yote niliyofanya, pesa zote nilizoziweka, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua ni kwa nini hakukupa. Umaarufu wote nilionao na sikupita, Allah Tabaraka wa Ta'ala yuwajua kwamba haitakuwa ni kheri yako, ndio maana akakufanya nini? Akakuziwilia. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuonesha katika Al-Qur'anul Karim ya kwamba matarajio yote ambayo kwamba ni mabaya, kiongozi wa matarajio kama hayo ni shetani. Siku zote ukijiona katika fikra zako Katika matarajio yako ni mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah, basi jua kwamba anayekuongoza mwalimu wako ni shetani. Allah anatuambia waman yattakhidhi shaitana waliya, na yeyote atakayemfanya shetani kuwa ndio wali wake, kiongozi wake, min dunillahi, akamwacha Allah, fakad khasira khusranan mubina, huyo mtu amepata hasara. Kisha Mwenyezi Mungu anatangaza wazi, anasema yaiduhum, shetani anawaahidi, wayumannihim, na anawapatia matamanio, anawapatia matarajio, lakini wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za shetani, matamanio ya shetani siku zote yako kinyume na vile maamrisho Allah tabaraka wa taala anavyotaka. Kwa hivyo maashara almuslimin, hili ni jambo ambalo liko, hakuna atakayekataa. Mimi ninaizungumza, nina mambo ninayofikiria, kuna mambo ninayotamani, lakini angalia watamani nini, kwa njia gani. Vile vile pia usishindane na kadari ya Allah. Ni kwamba lauhu wal qalam zilivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziambia andika makana wa ma yakunu abadal abadina, andika kila kilichokuwa na kitakachokuwa na kitakachokuwa milele na milele mpaka ulimwengu umalizike. Ulivyokuwa ndani ya tumbo la mamako, Allah ashakuandikia kila kitu. Kwa hivyo jua kwamba wewe unatembea na kadari ya Allah, usiudhike, usinyongeke, usikose raha kwa kuwa ulimtaka mke fulani hukumpata ukajiona kama ni mtu mwenye mikosi. Hapana, Allah anajua ni kwa nini amekunyima. Na wewe mke usiudhike kwa nini ulimkosa mume fulani, Allah anajua kwamba hamungelienda mbali wewe na yeye. Ulitaka kuajiriwa kampuni fulani hukuajiriwa, wallahi usihuzunike, Allah yajua ni kwa nini hajakupatia. Kwa hivyo na tukijiona kwamba matamanio yetu yanakwenda kinyume na anapotaka Allah, jua kwamba kiongozi wetu na anayetuongoza ni nani? Shetani. Tutaendelea kuona ni matarajio gani ambayo Allah tabaraka wa taala anatutaka mimi na wewe yawe ndiyo yako zaidi katika fikra zetu na akili zetu, na ni matarajio gani ambayo kwamba ni bora kuliko matarajio mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie yale matarajio tunayotaka kwa Allah yaliyo mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutumizie, na yale yaliyo mabaya Mwenyezi Mungu atubadilishie, tupe ambayo kwamba ni kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.